Naibu Rais wa Marekani Kamala Harris amempongeza Rais Mteule Donald Trump. Harris Ambaye Alitoa Hotuba Yake Na Kukubali Kushindwa Katika Kinyang'anyiro Kilichoshuhudia Ushindani Mkali. Makamu huyo wa rais ataendelea kutumika kipindi chake kilichosalia kama makamu wa rais pamoja na Rais Joe Biden hadi watakapomkabidhi rasmi ofisi Donald Trump tarehe 20 mwezi wa Januari. Mwandishi wetu Felix Wanjala anazamia habari hiyo.
Baada ya kushinda uchaguzi wenye ushindani mkali huko Marekani, Rais mteule Donald Trump ana jukumu la kuteua baraza lake la mawaziri, huku Rais Joe Biden na makamu wake Kamala Harris wakihudumu kwa muda uliosalia, ambapo watamkabidhi rasmi ofisi Rais mteule Donald Trump tarehe 20 Januari mwaka 2025. Viongozi mbalimbali duniani akiwemo Rais William Ruto wa Kenya na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamempongeza Trump kwa kushinda uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, mpinzani wake mkuu Kamala Harris anadai licha ya yote, yeye na wafuasi wake hawakutarajia matokeo hayo.
This election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for.
Kadhalika, Harris anadai Marekani itazidi kusonga mbele na kuafikia malengo yake siku za usoni.
The light of America's promise will always burn bright.
Harris alikubali kushindwa na Donald Trump, ila akawataka viongozi wote waliochaguliwa kuwaleta watu wenye matabaka mbalimbali pamoja ili kukuza umoja wa taifa hilo.
Bringing people together from every walk of life and background, united by love of country, with enthusiasm and joy in our fight for America's future.
Awali Trump na naibu wake walitoa hotuba yao ya kuwashukuru wa Marekani kuwachagua kama viongozi wao, ushindi waliopata kutoka kwa majimbo ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania, jimbo la Wisconsin, Michigan, Nevada, Maine na Arizona.
So I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you. And
we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.